Baadhi ya wanachama na mashabiki wakitaka Murtaza Mangungu akae kando. Yeye mwenyewe amesikia malalamiko hayo na anachukua hatua gani?
Kwanza unajua, yani mimi sioni wao wanapataje nguvu ya kuwa ndio sauti ya wanachama wote. Mashabiki, wapenzi na wanachama wa Simba wanazo platform zao zinazopelekea namna ya kuwasilisha maoni na kufuata ushauri na kadhalika. Sasa ikiwa mtu mmoja ama wawili au watatu au watano kila siku wanaamka, leo wako kwenye chombo cha habari hiki wamezungumza, kesho wameenda kwenye chombo cha habari hiki wamezungumza, wao watakuwa na malengo yao wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo binafsi sina muda wa kubishana na mtu wa individual. Kwanza mimi sijui huo wanachama wao ni wa klabu gani, kwa sababu mimi ninavyojua wote hawana kadi ya wanachama wa Simba, na kama wangekuwa kweli wana kadi za wanachama wa Simba, ziko taratibu ambazo mwanachama wa Simba anatakiwa kuzifuata kwenye uwasilishaji wa maoni. Lakini kama kweli ni mwanachama wa Simba, lazima angeweza kujifunza kujua structure ya uongozi wa Simba, badala ya kumshutumu mtu mmoja angeweza kujifunza na akajua nini cha ambacho anatakiwa yeye akiwasilisha. Yaani haelewi structure ya Simba. Simba ina uongozi ambao uko structured na unafanya kazi zake kulingana na matakwa yaliyopo kwa mujibu wa katiba, taratibu na kanuni zinazoendesha club. Kunishambulia mimi as an individual wala sioni kwamba ni tatizo. Tatizo linapokuja wao wanapomshambulia mwenyekiti wa Simba. Hii ni taasisi ambayo inaheshimiwa na watu na kuna watu ambao wanaigharamia kwenye kuiendesha. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini kidogo, na zipo hatua ambazo zinaweza zikachukuliwa dhidi yao. Akinitukana mimi sawa, anaweza akawa labda amekosa furaha na akinitukana anapata furaha, kwa hiyo mimi sina shida. Lakini sasa tukirudi kwenye mwenyekiti wa klabu ya Simba, ndiyo ambayo mimi nimeapa kuilinda hadhi yake na heshima yake na brand yake dhidi ya maadui wa aina yoyote.
Lakini mwenyekiti, hauoni kama kukosekana kwa mkurugenzi wa ufundi mkurugenzi wa wanachama ambaye atakuwa na deal na hawa wanachama ndo kunaleta hii kadhia? Pengine hamuoni kuna haja ya umuhimu wa hili?
Ni kweli katiba yetu na mwongozo wetu unahitaji kuwa na mkurugenzi na kwa muda mrefu kumekuwa na mkurugenzi anayekaimu. Tulitangaza hiyo nafasi katika mwaka jana na watu wengi walijitokeza, na tayari bodi ilishapitia na kuridhia kuidhinisha mtu mmoja, lakini ziko tu taratibu za kiuongozi na za kufuatwa kwenye management ili tuwatangaze, na sio nafasi hiyo moja, kuna nafasi nyingine ambazo pia nazo zitaenda sambamba na hiyo.
Mohamed Kizaro, majibu ya mwenyekiti yanatija kwamba naamini hawastahili wale kuyasemea kwa niaba ya wengine. Unahisi ni sahihi kwa majibu yake aliyowasilisha hapa akizungumza na mwenzangu Halidi Msabaha?
Kustahili wanastahili kwa sababu na wao ni mashabiki ama ni wanachama ambao wanaguswa moja kwa moja na yanayotokea kwenye timu yao. Kwa hiyo kwenye kustahili naamini wanastahili, lakini kama alivyosema, changamoto ni njia ambayo wanaitumia kuweza kuyasema ambayo labda wanayasema. Amesema kuna utaratibu wa kuweza kufikisha hoja zao kwa uongozi. Nadhani hilo ndio jambo ambao wamelalamika hawajalizingatia. Lakini sasa changamoto ni ambayo pia imeulizwa, wale ni wanachama na inabidi kuwe na kiunganishi baina ya uongozi pamoja na wanachama, ambapo ndo mkurugenzi wa wanachama, na huyu mtu ni kama vile kimamlaka pale Simba hayupo, manake wanakosa lile daraja la kuweza kufikisha zile hisia zao moja kwa moja kwa uongozi, na ndio maana labda wanafanya kitu ambacho labda si sawa cha kutumia njia nyingine kuweza kufikisha yale malalamiko yao. Lakini kuhusiana na kulalamika, mimi naamini wako sahihi, kwa sababu mwenendo wa timu nadhani tunauona, na pressure lazima iwe kubwa, kwa sababu ni timu kubwa, imebeba hisia za watu wengi. Kila mtu anataraji mazuri kupitia timu hii, na viongozi wenyewe kabla ya msimu wamekuwa wakijinasibu kwamba msimu huu tumejipanga kuweza kuleta kilicho bora Kwenu mashabiki pamoja na wanachama. Kwa hiyo unapofika mwisho wa msimu, kama ambacho kimeahidiwa hakijaletwa, basi lazima watu watoke na kuhoji, je, mliotuahidi yako wapi sasa? Mfano ni Murtaza MANGUNGU mwenyewe kwenye masuala ya uchaguzi aliahidi atamfunga Yanga, lakini tangu amekaa pale ameshapigwa mara 5 mfululizo. Kwa nini watu wasije kuhoji kwamba bwana, ulituahidi hili na hujatekeleza? Lazima watu wahoji. Kuhusu namna ya kupitia, changamoto ndio hiyo, kukosekana mtu ambaye ni kiunganishi. Lakini naamini yeye kama kiongozi ambaye ana ukomavu hana namna, inabidi ayapokee haya, kwa sababu unapochagua kuwa kiongozi mkubwa kwenye taasisi kubwa kama Simba yenye watu wengi ambao wana hisia tofauti tofauti, lazima pia ukubali kukutana na haya ambayo anakutana nao sasa, manake ni wakati wa pressure. Lakini iwe chachu sasa kwa wao kuboresha yale madhaifu ambayo wamekuwepo nayo kwa misimu kadhaa, kujenga kilichokuwepo bora, kuirudisha timu kwenye hali ya ushindani na kushinda yale makombe ambayo wamekuwa wakishinda. Naamini ndio njia sahihi ya kuondoa haya mazungumzo yote, malalamiko na shutuma zote. Tofauti na hivyo, sioni haya mambo yakiisha. Wataibuka watu mbalimbali kuweza kuzungumza hisia zao kama mambo hayaendi vizuri, na huu ndio utaratibu wa kawaida wa timu kubwa zote zenye mashabiki wengi. Tumeona Ulaya watu kama timu kama Manchester United, kuna kipindi wanaingia labda uwanjani na mabango kuanikiza kitu fulani, jambo ambalo si haliruhusiwi, lakini wao wanafanya. Tumeona vilabu mbalimbali wakitumia njia mbalimbali kwa ajili ya kupinga vitu vinavyofanyika katika timu yao. Hayo ni mambo ya kawaida kutokana na hisia, ila njia sahihi ya kuyaondoa ni kuboresha, kuchukulia kama changamoto na kuboresha zaidi na zaidi na kushinda na kupata vile ambavyo wanaviahidi kwa mashabiki. Naamini mwisho wa siku swala litakuwa limerekebishwa. Lakini kuhusiana na malalamiko, hayakwepeki, hisia ni nyingi sana kwa wanasimba.
Naam, kabla hatujamsikia mwenyekiti kuhusiana na vikao vyao wanavyokaa na kuweza kurekebisha haya, wanachama wa Simba wakiongozwa na Ustaz Masudi leo na kwa upande wao wameshuka kwa upande wa mwenyekiti wa bodi, wakiona kuna namna ambavyo mwenyekiti wa bodi anapaswa kufanya ili kuunganisha umoja, na akiwashambulia baadhi ya wanachama ambao walitaka mwenyekiti Murtaza MANGUNGU ajiuzulu.
Kuwakumbusha wanachama wenzangu na hasa wewe Dr. Mohamed, kwanza kwenye leja nimeenda kuangalia jina lako halimo, inaonekana wewe wanachama wako ni batili, na hatuwezi kuwa na wanachama batili alafu wakaja mbele ya watu kuongea vitu vya hovyo. Hata kama ungekuwa mwanachama halali kama mimi, huwezi kuongea vitu vya uongo. Na mimi kupitia leo media hii kama mjumbe wa katiba ambaye nalinda misingi na heshima ya taasisi yenye katiba yake yenye muhuri wa serikali, Dr. Mohamed, tunakupa siku 3 uthibitishe yale uliyosema na ushahidi nayo, vinginevyo viongozi wakupeleke kwenye vyombo vya kisheria. Wakishindwa wao, mimi nitakupeleka, kwa sababu unachafua taasisi yenye sheria, kanuni na miongozo na serikali umeipitisha. Haiwezekani Simba ikawa kiholela, ikawa ni taasisi ya kiholela holela kama klabu cha pombe za kienyeji. Hata pombe za kienyeji zina taratibu zake. Kwa hiyo wewe Dr. Mohamed, nakupa siku 3. Nakupa siku 3 uthibitishe hao uliotoa. Na kuna mtu mmoja anasema Simba iliingia pesa tarehe 22. Simba imeingia pesa tarehe 22. Simba zinaingia pesa kila siku. Utaratibu wa kuingia pesa unahoji. Je, utaratibu wa kutoa pesa unajua? Simba kama taasisi. Kwa haya yote nakutaka Mo kama mwenyekiti wa bodi, hebu toka basi uwape elimu hawa. Wewe ndio msemaji mkuu wa Simba Sports Club kupitia bodi ya wakurugenzi. Toa neno basi na kuwapa elimu hawa. Maana inaonekana wewe unatoa toa hela ovyo ovyo tu mitaani. Toa elimu. Waambie ukweli. Simba ni taasisi, ina akaunti zake, ina wasibu zake, ina utaratibu wake wa fedha. Huku tu wanachama wakitaka pesa ya malipo ya kazi za Simba lazima wakasaini, hazitokitoki kiholela. Vipi Mo utoe hela kiholela holela? Haiwezekani. Na hili jambo ni jambo ambalo la wanachama wasiojijua, kwa sababu wanatumwa, wanafika sehemu wanaharibu tasnia ya klabu. Hii klabu inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Na vile vile niwaambie wana Simba wenzangu, wanachama na mashabiki, mwekezaji wetu Mo Dewji hayupo juu ya katiba, yuko chini ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yupo chini ya katiba ya Simba. Kwa hiyo mnaosema Mo amfukuze MANGUNGU, Mo amfukuze mjumbe gani, mamlaka hayo ana.
Nazungumza mimi kama mjumbe wa katiba, hana mamlaka hayo. Mjumbe akishamteua atamaliza miaka 4. Na sisi wanachama tukishamteua mjumbe atamaliza miaka 4. Atajiuzuru kama anafaa, katiba inamruhusu, sio kwa shinikizo. Wala katika katiba ya Simba hakuna kifungu cha maandamano. Hakuna kifungu cha maandamano. Nyinyi mnataka maandamano kwa kanuni ipi? Mtaishia kwenye vyombo vya sheria na maisha yenu ni magumu, mtatesa familia zenu. Kama mnaipenda Simba na mna uchungu na Simba, lakini fuateni taratibu. Hii klabu ina kamati zake, na mkitaka kushutumu, shutumuni kamati, lakini msishutumu, shaulini. Mwenyekiti wa kamati ya usajili ni Magoli, ndio anasajili timu. Msimshutumu, mshaulini kama kakosea. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano ni Nasoro Mohamed Kigoma, Mohamed Nasoro, Mohamed Kigoma maarufu, ndio mjumbe wa kamati ya mashindano. Kama kuna sehemu kakosea, mshaulini, msimshutumu. Lakini wote ni wajumbe wa bodi hao. Msimshutumu MANGUNGU peke yake, msimshutumu Tiageni peke yake. Mshaulini MANGUNGU, mshaulini Tiageni, mshaulini bodi, mshaulini mwekezaji. Na ndio maana mimi hapa namshauri mwekezaji.
Na kwa upande wa Ustaz Masud, vipi mwenyekiti Murtaza MANGUNGU? Watu wamekuwa wakihoji vitu vingi kwenye vikao vyenu, mnavijadili na kuwapatia suluhu wana Simba.
Usiseme kama mwenyekiti.
Ukiwa ni mwenyekiti wa klabu.
Nikiwa mwenyekiti wa klabu ni sawa na yaani kwanza utaratibu wa vikao ni wa kawaida. Huwa tunafanya vikao mara kwa mara pindi pale kunakuwa na mahitaji hayo. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya msimu unaofuata. Tunapitia taarifa mbalimbali kutoka katika idara na sekta tofauti tulizonazo katika timu ili kufanya mapitio na kuona mapendekezo yao kuhusu marekebisho au marejeo. Baada ya hapo tutatoa taarifa rasmi sasa kwamba nini ambacho tunakusudia kukifanya na mabadiliko ya aina gani ambayo yanatakiwa kufanywa ili kuweza kufikia hatua inayokidhi kile tunachokusudia.
Naam, umemsikia hapo Murtaza MANGUNGU. Kwa upande wako nafikiri suluhu ni nini? Kwa sababu watu wanahoji vitu vingi na jana alizungumza na CPA Isa Masudi akaeleza kwa upande wake kwamba kuhusiana na kukwama kwa mchakato inaonekana upande wa bodi ndio wana majibu. Kuna baadhi ya vitu wanalaumiwa upande wa wanachama, lakini unagundua kwamba ni upande wa bodi kwa sababu sababu ambazo zimetajwa kule ni nzito kwelikweli. Unafikiri suluhu Simba ite mkutano ama kwa namna gani anaweza kufanya, kwa sababu kuna utofauti mkubwa, au unaamini tu wakomae sasa hivi timu ikipata matokeo yote itakuwa kwenye mstari?
Suluhu ya kwanza ni viongozi na wote wanaoshutumiwa, bodi ya wakurugenzi pande zote mbili, kuwa na utulivu kwenye wakati kama huu. Pressure za nje zisiwachukue kiasi kwamba zikawatoa mchezoni. Wanazungumza hata kama ni wanachama, ni mashabiki, wanazungumza hisia zao. Kwa hiyo waachwe wazungumze hisia zao, lakini wao umakini wao wote wauweke kwenye kuboresha na kuungana na kutengeneza kitu kilichokuwepo kizuri. Haya maneno hayakwepeki. Sehemu ya kwanza ambayo unaweza ukaboresha kitu, uzuri ni kwamba haya maswala yanatokea kwenye wakati sahihi sana. Simba hawajakuwa na wakati mzuri kwa wanavyoona mashabiki wao. Kwa nini hawajakuwa na wakati mzuri? Manake kikosi chao kilikosa baadhi ya ubora ambao labda ungewapeleka mbele zaidi. Na hiki ndo kipindi cha kutengeneza kilichokuwepo bora kwenye timu. Manake suluhisho la pili, inabidi watumie vizuri dirisha la usajili. Kadiri watakavyokuwa wanasajili, naamini itakuwa ni sehemu nzuri sana ya kutuliza hisia za mashabiki wenye hasira, na kuna namna tu hata wao wenyewe wataona ni kwa kiasi gani timu yetu iko serious. Kwa hiyo watumie dirisha vizuri. Lakini jambo lingine, nadhani si wakati sasa huu wa kumtafuta mchawi kwamba nani ana kipi nani ana kipi. Ni wakati wa wao wote labda kuungana na kuona uelekeo wao ni upi na kuufanyia kazi. Na naamini anatokea Simba yote, tatizo ni moja tu. Tatizo lipo kwenye ujenzi wa kikosi. Bado labda hawajakuwa na usajili mzuri ambao labda ungewatengenezea kikosi imara zaidi. Sasa ili jambo kama nilivyozungumza inabidi lifanyiwe kazi. Nashangaa kwenye timu zetu Tumekuwa tukisajili kwa kupitia kamati, na mimi naamini kamati asilimia kubwa si wataalamu wa masuala ya kiufundi. Kwa hiyo naamini katika misimu ijayo au msimu huu, hebu waangalie namna ya kuweza kutengeneza eneo linalohusu eneo linaloitwa eneo la ufundi, yani idara ya ufundi kwenye timu ambayo itakuwa labda na mkurugenzi wa michezo, mkurugenzi wa benchi la ufundi, meneja pamoja na mwalimu, ambapo zikifika nyakati kama hizi usajili wote ukabidhiwe kwa hii idara na wao wenyewe ndio wafanye haya mambo, huku viongozi wakiona namna gani wanasupport. Naamini kwa